Naam, huku swala la ukosefu wa miundo msingi likionekana kuwa changamoto kubwa wakati wanafunzi wote watarejea shuleni, mbunge wa Matayos Geoffrey Odanga amependekeza serikali ibadilishe mbinu ya mafunzo ikiwemo wanafunzi kwenda shuleni kwa zamu. Akiongea katika shule ya upili ya Buyosi wakati wa kuwasilisha hundi ya shilingi milioni 7 za kununua basi ya shule hiyo pamoja na hundi kadhaa za kutekeleza miradi ya maendeleo katika eneo bunge lake, Odanga ameelezea hofu kuwa kwa sasa shule nyingi zinakabiliwa na ugumu wa kutekeleza masharti ya Wizara ya Afya ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kutokana na uhaba wa madarasa, huku akiwataka washikadau kutafuta suluhu.
We are not keen that schools should be closed. We wish we parents, the school administration, and everybody, all the stakeholders, wote tuweke mikakati tuhakikishe watoto wetu wamebaki shuleni.
Na hasa mbio ambavyo tunaona kwamba hivi visa vya korona vinaendelea kuzidi, anaweza sema waendelee tena kuangalia nini itafanyika, kwa sababu vifaa vya shule kujenga si jambo rahisi ya kujenga hivyo kwa muda huu mfupi katika shule zote, lakini sisi tutajaribu kuhakikisha kwamba kuna nafasi ambazo wanafunzi wanaweza somea.